Niseme tu Mwenyezi Mungu ameamua kufungua milango yake.
Au pia una a very loyal fan base, yani fans wako wako true kwa 100%.
Yani hawakutupi, yeah.
For real, nadhani kitu kikubwa ambacho huwa najivuniaga ni kwamba mimi na fans ambao wanapokea kila ninachokifanya. Kikiwa kikubwa basi wanakuwa na nguvu maradufu ya kukipokea, ijapokuwa kwenye Mbele kwa Mbele imeni surprise. Imenikumbusha kipindi cha nyuma wakati nakuwa mkubwa kwenye mziki.
Katika mziki.
For real ndio ilikuwaga nakumbuka, inanikumbusha mziki gani, inanikumbusha na kula ujana,
Okay. Okay.
Yeah.
inanikumbusha ngoma zile ambazo zilikuwa hazina diss lakini zilikuwa zinakuwa kubwa sana.
Zinaenda.
Mbele kwa Mbele imekuwa imejirudia. Tunazungumza sasa ina wiki ya pili, lakini
Yes.
Hatari mzee.
imekuwa noma mpaka everywhere everywhere.
Kwenye social media, kwenye media nyingine tunasikiliza kila sehemu. Okay, ugomvi wenu na Mr. Teacher na T-Touch kumradhi umeisha, maana kama mmeonekana hivi kuna sehemu mko pamoja.
Mi ni mlezi, umeelewa?
Yeah.
Nasemaga always mi ni baba.
Okay.
Free Nation ni nyumbani kwa kila mtu.
Okay.
Unajua mtu anapokuwa mwingine ana njia ya kuondoka sehemu, mwingine anaondoka salama na kusema hapa ni home,
Yes.
Okay.
Yeah.
nimekuwa naenda kutengeneza empire yangu for whatever, nitarudi hapa nyumbani, kuna
Maisha, okay.
Yeah.
lolote tutaendelea kushare. Kuna mwingine maybe anakuwa na company ambayo inaweza kawa inamjaza na yeye anakubali kujazwa, au kwa kutokuwa makini anaondoka kwa maneno ya hapa na pale.
Yes. Yes.
But mimi naamini always sijawahi kuongea vibaya kuhusu T-Touch tangu ameondoka Free Nation
Yeah.
Mpaka
mpaka leo tunazungumza and tunajua nani alikosea wapi, nini kilitokea, nini kilisababisha tukawa na tofauti, and this time we talk.
na nani
Naona mimi ni mlezi, sitaki kuwa naongea sana.
kuwa ya mnazungumza, okay.
Tunazungumza. Ikifika time ya kufanya kazi tutafanya kazi.
Tafanya kazi pamoja
Watu wanajua chemistry ya Nay wa Mitego na
na T-Touch.
I say sio nchi.
come on.
Okay, sasa hii ni segment ya Punchline Nay wa Mitego, of course ndio maana pia leo Punchline tumetaka tupige story kuhusiana na ngoma yako Mbele kwa Mbele, utupe mistari mitatu uchane, kwa sababu ni ngoma imekuwa kubwa, ndio maana unaona producer wetu amekusumbua sana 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 sana.
Yep. Yeah. Sure. Sure.
Lakini pia tumemwalika moja kati ya wasanii ambao mimi nawafahamu, ma freestyle masters kitambo sana sana. Shasho, karibu, sogea mic.
Yeah.
Wewe ni moja kati ya jamaa ambao wameanza ku freestyle kitambo sana.
Of course, yeah.
Toka enzi hizo Lunduno kipindi hiko, okay, toka kitambo na kufahamu, najua toka unasoma sekondari shule gani Chang'ombe, ulikuwa mtata mtata mtukutu mtukutu.
Yeah. Sana. Chang'ombe, Chang'ombe.
Kakako naye kaachia Mbele kwa Mbele. Wewe ukiwa kama msanii wa freestyle na wa hip hop, unaizungumziaje Mbele kwa Mbele na ujio wa Nay?
Yeah. Bonge moja ya ngoma.
Okay.
Bonge moja ya ngoma. So ni ngoma for the first time unaisikia, unajua taarifa unaanza kuzipata mitandaoni.
Yeah.
Unajua sasa hivi mchongo umehamia mitandaoni sana.
Yeah. Yeah,
Yaani
Yeah, sure.
unapenya.
kwa sababu mimi ni mtu ambaye pia namfuatilia huyu ndugu, kwa sababu pia walikuwa kidogo kama wana tofauti na ndugu yangu ni Bwana Nikas. Bwana Nikas mara Machucha nikibishi.
Niki mpinzani wake.
Of course, kwa hiyo ni mtu ambaye namfuatilia, namjua. Of course unajua ila hatujawahi kukutana, ila for
Yeah.
Yeah, sure.
the first time tunakutana hapa.
Okay.
Nikasema bwana Nay katuonekana kuna kitu gani? Mbona kama sielewelewi hivi humu, mbona kama kumechafuka humu, unajua
Mtandaoni kumetingishika kidogo.
Yeah.
kule ndo kuna kuaga kunatoaga habari. So nimekuja nimepata nafasi ya kuisikiliza
Yeah, sure.
Okay.
pia nikagumiana na video, very nice.
Okay.
Kazi nzuri, ngoma kali. Nikasema sasa huyu ndo Nay ambaye kidogo anakuja kufanya balaa.
Okay. Sasa KG, fanya kitu kimoja.
Unajua zile. Yeah.
Tutaachia Mbele kwa Mbele Nay wa Mitego atupe show ya bure live aweze kuchana hiyo ngoma, alafu utaandaa beat kwa ajili ya Shasho Bami pia. Hai? So tunaanza na Nay. Mbele kwa Mbele. Yes.
Wazee wa kupima oili, siku hizi nyama tunafunga kwenye foili. Chezo hakano bairi, maana kwenye baridi kananipaga mi.
Yeah.
Chapa mwendo, bwaga manyanga, pesa ya Simba leo na bet kwa Yanga.
Oyanga.
Kisanga, majanga, vita ya bunduki we unakuja na panga.
Hey. We.
Nikutoboa, mashine isage na kukoboa, kisu cha kukata dodo nishakinoa, maana
Koboa.
What?
sitomaliza kwa kudonoa.
Yeah.
Slow down, punguza pupa, huyu mpe yule snitch tunamluka. Mchaga duka, siku hizi anataka kusuka. Mbele, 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 mbele kwa mbele, stuck mbele, stuck mbele, stuck mbele,
Bele.
Mbili kwa mbili.
stuck mbele, Tak mbele, tak mbele, Ah, kitak mbele, kitak mbele, kitak mbele.
Mbele. Mbele kwa mbele. Mbele kwa mbele.
Ah, kuku kisasa windi kwa manati, unalia njaa wenzako mambo safi,
Ha. Hey.
Oh.
ukiovertake tunavuta shati, eti umefilisika kisa pale kati, utaki kuoga wai vue nguo, ukitaka lala nje poteza funguo,
Ah. Oh.
Hey.
ni kutoboa mashine isage na kukoboa, kisu cha kukata dudu nishakinoa, maana sitomaliza kwa kudonoa, mwendo wa chuma na cheche nuna wacheke
Hey.
Eh.
wanauko kitak mbele, kitak mbele, kitak mbele,
Mbele, mbele, mbele,
Mbele kwa mbele.
mbele kwa mbele, kitak mbele, kitak mbele, kitak mbele, mbele kwa
mbele, mbele,
Mbele kwa mbele.
mbele, kitak mbele, kitak mbele, kitak mbele, mbele kwa
mbele, mbele.
Mbele kwa mbele.
mbele, mbele kwa mbele, mbele, ah, mbele kwa mbele, mbele, wamani ya mikamalaki.
Yes, yes. Mbele,
Hey, hey, ugomvi sio lazima uvue shati.
mbele kwa mbele.
Mbele, mbele, ah, hey, mbele kwa mbele, mbele. Ah, sehemu inayofuata ni sehemu ambayo siipendi kabisa kwenye
Kwa nini?
Yeah, kwa sababu gani labda?
Hizo charanga hujazielewa kabisa.
Kusema kweli kabisa ni sehemu ambayo tulifanya, lakini ikafika time kuna mtu akaja na kionjo
Aha.
Yes.
cha design hii, nikasema no. No, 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 no.
But kimenoga, I kinda like it.
Yeah, for real kabisa imekuwa watu wengi ni sehemu ambayo wanaipenda, lakini mimi sikuipenda na niliikataa.
Kimenogesha, yeah.
Kwa sababu hip hop. Mko wengi.
Okay, Shasho. Okay, beat ya Shasho iko tayari. KG mwachie Shasho tumsikilize. Sogea kwenye mic Shasho.
Yeah.
Are you having headphones?
Tupe michano.
Yeah. Yeah. Sauti kidogo. Freestyle au nachara tu eh.
Wewe jiachie tuna michano punchline. Yeah, chana tu.
Yeah. Yeah. Na ujuzi wa kuandika na kuishika mitaa, sina upuzi wa kusikika na kushiba ustaa. Unakaa ninapofanya kazi ngumu, mimi shujaa naye tawanya kizazi kisichojiamini. Jini niliyovamia kwenye mdundo wao, DVD imekutana na deki inayosoma kwenye TV kwao. Zao limewezekana kupanda kwenye ukame, mwanao amejibanza kwa kibanda, mtazame.
We.
Shasho na lunduno, ife nife mkatuzike, jasho la hii mikuno lazima muwajibiko, alejitoa. Ah, yeah, yeah.
Yes.
Hatari fire.
Yeah, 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 yeah. Karibia hii ili upate love kama mimi. Nitazima nikiona umejing'ata ulimi, bembea ya chekechea chekelea kuwemo zomea niliyokemea ili ubaki na neno. Masihara mengi na yajenga ulingoni, hatujengi jende kama yeah, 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 yeah. Mimi nachana hapa, mimi nachana hapa TBC. Biti twende twende. Sisikii biti mzee.
Amepata vibe.
Vipi tena?
Twende, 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 twende.
Yeah.
Here we go, here we go.
Yeah, Yeah, yeah. Mimi nachana. Natoa mistari papo kwa papo, mimi nawapa kichapo. Nei anakunywa maji, mimi nataka nionyeshe jinsi gani natoa hiki kipaji. Mimi nachana hapa, tupo watu kibao, watu wananitazama, wengine wako bize kwenye mitandao, wanashika simu. Mimi nachana juu ya biti kani imepandwa wazimu, kuna gilasi jekundu, mimi naonyesha jinsi gani ninavyofanya mautundu. Chini ya uvungu ni ya meza, kuna vyupa kibao na vitazama, lakini mimi sitaki hata kucheza. Mimi natoa hii mistari natoka, watu wanagwaya wanasema mi ni noma. Mimi natoka na wakilisha Ukonga, angalia mistari imejaa kwenye ndonga, nimevaa kapelo imeandikwa Masters. Hapa nilipo natoa nazishusha hizi bazi. Mimi sitaki, mimi nataka, natoa kabisa mistari kama takataka na wachana, naonyesha jinsi gani mimi naweza kuwabana, mimi naweza kuwafanya, sio tofauti na maumbile. Angalia jinsi mimi nacheza.
Okay, Shasho hapo hapo. Hapo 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 mwanangu. Wakati Lunduno inaanza nakumbuka kitaa kulikuwa kuna, ulikuwepo wewe Shasho, alikuwepo Micho, alikuwepo Nikki Mbishi, alikuwepo kuna mchizi anaitwa Wangwe au Eminem, Wangwe Miala, alikuwepo Stereo pamoja na One Day Incredible, lakini baadaye mkaja Kama mkaitilafiana hivi, mwisho wa siku Lunduno kama umekuwa umebaki wewe kama wewe, kwa sababu alikuja Nikki Mbishi kwenye punchline hapa.
Yeah. Of course. Yeah. Yeah. Wangu Miala, yeah. Yeah. Of course. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Nikki naona kama yuko na One Day Incredible, yuko pamoja na Stereo, wao kama wao.
Yeah.
Lunduno inaendeleaje kule?
Unajua kilichoharibika hapa sio kwamba Lunduno.
Yes.
Yaani tofauti ni kwamba kuna baadhi ya wasanii wamejitoa sehemu moja kufanya sehemu, kwenda sehemu nyingine, kufanya maisha mengine ya kawaida.
Okay.
Lakini na The Click kama Click inabaki vile vile. Si umenielewa? Kwa hiyo kilicho tofauti ni kwamba tu Nikki aliamua kuwa kufanya mambo yake mengine, kuwa kama solo.
Yes.
Alikadhalika na Stereo pia kipindi kile pia Stereo alikuwa busy sana na masomo, kwa sababu kipindi kile Stereo anasema kwa mimi unajua nikiwa hiyo, unajua mpaka ikafikia hatua kwamba yeye a target sana kwenye masuala ya masomo mpaka kwenye mziki pia akasimama.
Masomo kidogo.
Kwa hiyo swala la kusema kwamba sijui Nikki Stereo nini na nini na nini, wao tu waliamua kufanya mambo yao kama yao,